Hujambo na karibu katika Sekeseke za Kimichezo. Mimi ni Grace Milanzi. Timu ambazo zimeweza kuingia katika hatua za makundi katika klabu bingwa barani Afrika, Al Ahly wamefanikiwa kuingia katika hatua ya makundi, lakini pia Al Hilal, Al Merrikh, lakini Amazulu FC, Zamalek, Wydad Athletic Club, Mamelodi Sundowns, Horoya, Jwaneng Galaxy pamoja na Petro de Luanda, pamoja na timu nyingi nyingi ambazo zimefanikiwa katika kuingia katika hatua ya makundi baada tu ya Simba kuweza kuondoshwa katika michuano hiyo na kuelekea katika kombe la shirikisho. Na huko katika kombe la shirikisho tayari wameshakwisha kupanga poti ambazo timu mbalimbali zitakutana katika viwanja tofauti tofauti. Simba wenyewe wamepangwa katika poti 1 ambapo huko yuko TP Mazembe, yuko Zanaco pamoja na Rivers United. Lakini pia katika poti 1 hii wataenda kukutana na watu kutoka poti 2 ambao huko napo zimepangwa timu 8 ambazo ziko katika poti 2. Kwa hiyo Simba atakwenda kukutana na mtu yoyote ama timu yoyote ile ambayo ipo katika poti 2. Kwingineko tuende tukaangazia klabu ya Simba ambapo baada ya kupoteza mchezo katika klabu bingwa barani Afrika, kocha pamoja na benchi zima la ufundi la Simba limekalia kutikavu baada ya viongozi wa Simba kuweza kusema kwamba timu yao kuna wasaliti, lakini pia kuna watu ambao wanaweza kuihujumu Simba. Kwa hiyo Didier Gomes da Rosa pamoja na wasaidizi wake wote wameweza kukalia kutikavu. Je, ataendelea kusalia ndani ya Simba ama ndo ataweza kuondoka katika klabu hiyo? Lakini kesho tarehe 27 klabu hiyo ya Simba inaingia mzigoni kukipiga dhidi ya Polisi Tanzania. Tunaozungumzia Polisi Tanzania ambao tangia ligi kuu ianze wamekuwa ni timu ambayo inafanya vizuri kweli kweli. Sasa siku ya kesho Simba ataweza kuondoka na alama 3 katika dimba lake la nyumbani. Tusubiri na tuone kipi ambacho kitaweza kutokea. Lakini kwingineko ni katika klabu ya Geita Gold ambapo aliyekuwa mwalimu mkuu wa kikosi hicho Etienne Ndayiragije ameweza kufurumushwa na sababu zikiwa zimetajwa kwamba anaweza kuihujumu timu hiyo ya Geita Gold. Kwa hiyo kwa usalama wa timu wa Geita Gold, Etienne Ndayiragije ameweza kutolewa nje katika timu hiyo, na timu hiyo ikiwa inamilikiwa rasmi sasa na Fred Felix Minziro, yeye ndiye akiwa mwalimu mkuu wa kikosi hicho cha Geita Gold. Lakini tutoke huko tuende tukaangazie kimataifa ambapo Manchester United kuna hatihati za Ole Gunnar Solskjaer kuweza kuondoka katika klabu hiyo, na hiyo yote ni kufuatia na matokeo mabovu ambayo anazidi kuyapata katika klabu yake. Antonio Conte pamoja na Zinedine Zidane Zizou, hawa makocha wawili wanahusishwa kujiunga na klabu hiyo ya Manchester United. Yupi ni sahihi kwenda kujiunga na klabu ya Manchester United, Zizou ama Antonio Conte? Tusubiri na tuone haya yote ambayo yataweza kutokea katika klabu hiyo ya Manchester United. Tamati ya sekeseke za kimichezo, mimi ni Grace Milanzi.